Sugar, ambapo amezindua mpango wa uwekezaji wa shilingi bilioni 4 wa kila mwaka katika kupiga jeki viwanda vya sukari. Hii ni baada ya serikali kuipa kampuni hiyo mkataba wa miaka 30 ikidhamiria kuvipiga jeki viwanda vya sukari eneo hilo na kuimarisha uchumi wa Wakenya na vilevile uchumi wa taifa kwa jumla eneo hilo.
40% of the levy will be allocated to cane development programs. That is the key. That's the key. In all the engagements we have had with the millers, they have all talked about the cane development program. And we will make sure that in that sugar levy, you are also represented there as miller. So in a manner of speaking, it is actually your money, and should be used to make sure that your industry is protected and your industry is thriving. That's the whole aspect. 15% of the levy will go towards roads rehabilitation. If you go to areas with tea, there is a levy that goes towards maintenance. What we are seeking from the county governments is that when the millers contribute, when this levy comes, money for roads should be used for roads, and the roads that are of importance to the sugar sector. And then 15% is going to research. Then there is a 5% that you go to farmers, while the remaining 10% is essentially for the administration, for administration purposes.
Ili kuimarisha na kuboresha kilimo katika kaunti ya Kitui, serikali ya Kitui imenunua pikipiki 21 kwa maafisa wa nyanjani wa kilimo kuwawezesha kusafiri na